Wasomi hi.
Wasomi, hi.
Hi. Wasomi hi.
Hi. Hi.
Hi.
Usisahau kusubscribe Twins TV na tunawapenda sana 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 kwa wale ambao mnaendelea kusubscribe our YouTube channel. Appreciate it.
Okay, leo bwana nina ka story kazuri sana ambacho nimekuja nacho, natamani kushare na nyinyi. Wanafunzi wa chuo, tuko pale pale.
Wanafunzi, come close.
Pale pale.
Come close.
Karibuni, karibu, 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 sogeni.
Gather.
Sogeni hapa, msikize nini ambacho nataka kusema.
Sogea.
Sawa, sasa mwalimu, kuna siku mwalimu aliingia darasani.
Okay.
Alivyoingia darasani, akafundisha, alipomaliza kufundisha akauliza, jamani, kama kuna mtu ambaye anahitaji, amini na kazi kwa ajili ya wanafunzi kuweza kupresent mbele. Baadhi ya wanafunzi wakajitokeza kuweza kufanya hiyo presentation.
Presentation, okay?
Siku ya presentation ikawadia. Wanafunzi wakaitwa pale mbele wakaanza kufanya presentation. Unajua sisi wanafunzi tumekutana kwenye shule tofauti tofauti, tumetoka kwenye mazingira tofauti tofauti ya shule, lakini wengine tumetoka kwenye vipato duni vya maisha, kwa maana kwamba wazazi wetu hawakuwa na uwezo wa kutupeleka kwenye shule nzuri ili mradi tuwe vizuri au tuwe wazuri kwenye lugha ya Kiingereza.
Ya shule. Yes. Yeah.
Na tunajua mavyuoni presentation ni ya Kiingereza, labda tu kama wewe unasomea ualimu ndo na hiyo presentation yako wewe ni presentation ya somo la Kiswahili, utafanya kwa Kiswahili, lakini the rest of the course you must present by using English language.
English language. Okay?
Kwa hiyo sasa presenter wakasimama mbele wakaanza kufanya presentation yao ambayo mwalimu alikuwa amewapa kazi. Wakati wa presentation kuna wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wakawa wanacheka, kwa maana ya kwamba wanafunzi waliosimama kwa ajili ya kufanya presentation wanaongea broken English.
Wanacheka. Ongea broken English. Wow.
Okay. Swali langu ni moja. Kama unahisi you are competent enough kuongea Kiingereza, by the time that mwalimu anatangaza nani aende akafanye presentation, kwa nini usingenyanyua kimkono chako?
Oh. Kwa nini kusimama? Oh my God.
Kwa nini usingenyanyua kimkono chako? Unajua hawa ambao tunawasema kwamba wana broken ndio wana confidence ya kusimama mbele na kuzungumza na hakuna
Mbele za watu na kuzungumza. Uko na good English. Kwa nini ulituliza?
kwa nini ukae chini mwalimu wakati anatangaza usiende mbele ukananiliu, ila wewe kazi yako ni kusubiria wenzio waende pale mbele then uanze kuwajudge
That's not good.
kabisa. Kwa sababu kama unajihisi unajua, yani wewe ni fundi na ni nguli wa kuongea Kiingereza, nenda mbele kafanya hiyo presentation mbele za watu.
Ni fundi. Yes. Mbele za watu. Kwa sababu unaweza ukawa unajua
Usisubiri mpaka mwenzio aende mbele afanye presentation uanze kumcheka. Mnawakata sana wenzenu, mnajifanya mnajua sana, mkikaa mkifika pale mbele mnabunyabunya.
Mnafanya mnabunyabunya tena hawa wanaocheka ndio akifika mbele akwambia simama naye uongee, ndio unakuta ana kama kichaka na ndugu zake.
Kwa nini mnafanya hivi? Mtu mpaka ameamua unajua kuna wengine ni vielele, kuna mwingine hajui, lakini kwa sababu ana ile nia ya kutaka kujua na kuonekana, anataka kujitengenezea self confidence, anaenda pale mbele anafanya.
Ya kutaka kwenda kufanya. Yes. Confidence.
Mtu mwingine unamcheka, ungekuwa ungejisikiaje? Uko mbele unafanya presentation alafu mtu kalala kwenye kiti linakucheka.
Vibaya. Mtu anakucheka. That's bad. Hebu jifunze. Alafu sasa mimi nashindwa kuelewa.
Tena kikundi cha wadada hao wamevaa hijabu, wao wengine wananyita jitana.
Huyo mtu mzima ni mtu mzima, mtu mzima. Mtu watu wazima, afu nyinyi watu wazima, si ndio?
Watu wazima hao, watu wazima wana meno 32.
Watu wazima mko chuo mnacheka wenzenu. Mna meno 32, mna akili kabisa yani.
Unamcheka mwenzio anafanya presentation eti kwa sababu tu anafanya broken English pale mbele. If you are good enough, kwa nini usingenyoosha mkono uende ukafanye wewe?
Broken English, yes.
Au akitoka hapo anakwambia, pale utakiwa kufanya hivi, pale uliongea broken.
Unataka kuongea hivi.
Pale uliongea broken.
Ongea wewe, simama nenda kaongee. If it is simple like that.
Nenda wewe kama ni simple hivyo, nenda wewe kasimama pale mbele fanya presentation.
Mnakosea.
Mnakosea sana.
Yaani ukimuona mtu chuoni anamcheka mwenzake anafanya representation. Hamna kitu hapa.
Presentation. Unakuta sasa nini, au labda mmepewa wanafunzi wenzangu wale wa tuliosoma MJMT, mnaelewa entrepreneurship ni bump to bump, bump to bump, kazi ni bump to bump, bump to bump, si bump to bump, hivyo hivyo kwenye makundi mnaambiwa haya, ajichague mmoja aje afanye kwa ajili ya kufanya presentation.
Kwa ajili ya kufanya representation.
Mnaanza sasa kusakiziana, mimi siendi, mimi siendi, mimi siendi. Utaenda wewe, utaenda wewe, utaenda. Anatokea mmoja kwa sababu basi mimi nitafanyaje? Nitaenda.
Anajivisha mabomu anaenda.
Anajivisha mabomu. Unajua kusimama mbele ya watu 1000, 2000, aenda kuongoza jeshi la watu sio mchezo.
Kwenda kuokoa jahazi, anaenda kuokoa jahazi la watu.
Haya. Amefika pale mtu kafanya presentation yake na hicho Kiingereza chake kikota kota, labda presentation haikuwa nzuri, mmepewa marks chache, labda sema marks zilikuwa 10, labda mmepewa marks 4.
Max 4 ndogo kwenye group sasa. Pale ukitaka kusema hivi, pale nilikwambia mwalimu akisema akuza hivi jibu hivi, ungeenda wewe.
Unijibu hivi. Ungeenda wewe basi ukafanye.
Kwa nini unasubiria mpaka mtu atoke pale kwenye presentation na yeye ndio uanze kuongea?
Atoke kwenye representation naye ndio uweze kuongea.
Why you do that?
Why?
Why, kwa nini?
Kwa nini?
Acheni roho za ajabu wanafunzi.
Roho mbaya.
Not roho mbaya. Yaani hizo sijui niseme ni ulimbukeni.
Husta na hasda.
Sijui niseme ni nini?
Ulimbukeni wenyewe.
Au ni utoto eh?
Utoto. Huo ni utoto.
Ah, ila nyinyi mshakuwa watu wazima nyiwe.
Washakuwa watu wazima. Ni nini kama sio utoto sasa ni nini kama mshakuwa tayari watu wazima?
Wanafunzi wa chuo mshakuwa ni watu wazima. Kama unaweza kufanya presentation, nyosha mkono juu, nenda kufanya presentation.
Nenda nyanyuka. Inuka nenda kafanye wewe.
Ukimwona mwenzio kaenda mbele kufanya presentation, hakuna kucheka.
Hakuna kucheka.
Unapocheka na mwenyewe akikuona, unamtoa.
Unamtoa kwenye mood. Yaani unamfanya mtu anakosa confidence kabisa.
Unamtoa kabisa kwa sababu
Mwisho wa siku grupu lenu ndio mnapata sifuri.
kwa sababu anaanza kwani hichi tunachokiongea hapa kikoje?
Utamlalamikia?
Kikoje? Unamcheka mwenzio. Unamcheka mwenzio.
For God's sake.
Na hata siku moja, yani kuna sasa kuna haya mengine yanamcheka mwenzio na yeye hata siku moja hajawahi kwenda kusema mbele. Unamcheka mwenzio hata siku moja hujawahi kwenda kusimama mbele.
Kwa nini mnacheka kwanza? Yaani kwa nini mnacheka?
Yaani wewe kazi yako tu kusubiria wenzio waende ucheke. Kusubiria wenzio waende wewe ucheke. Tukuone na wewe siku unaongea.
Unaongea mbele unasimama kama una uwezo. Kuna sehemu moja unasema kucheka cheka tu kwenda kufanya presentation ya haya mkalale.